Barafishi, mambo vipi? Kwa mara nyingine tena zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Najua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapa, na for a reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Guys, kuna wale wanauliza mambo inakuwaje, lakini mambo vulai. Hector amenifunza Kiluhya hapa, mambo vulai kabisa.
Hiyo si Kiluhya bro.
Hiyo ni
Hiyo ni Sheng.
Hiyo ni Kikamba imeomoka.
Shembeteng. Hiyo ni Shembeteng.
Jamaa anataka kusema Kikamba imeomoka pale. So guys, tuko hapa hivi kama kawaida pale kando ama pale nyuma ya kamera, director wa Power Repe Paul ama Jingape.
Mm.
Na kisha kwamba video ambazo zinakuja hapo kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi.
Mm.
Yupo hapa, sijui ako na nani huyu jamani. Amekatalia simu kabisa. Alifanyia hivi. Yuko peke yake, hataki aonekane nguo yenye amevalia leo. Juu nimemwingilia sana.
Leo luku.
Anyway, sisemi kitu.
Unajua kuna watu wanasemanga tukipatana na wewe siku nne.
Director, hebu mulika pale tuone jamaa kuna stress ama ako salama.
Mm.
Jamaa yuko na sisi bana, stress inamuua. Tufike pale tusikie mambo inakuaje. Huyu anajulikana kama Official Gideon.
Mm. Official Gideon. Mm.
A very single man here. Watu ambao wanafanya na wao shughuli wananiambia kwamba wako single.
Kabisa.
Mimi sijui kama ni ukweli lakini jamani.
Ko single, ko soko mbaya sana.
Director, uko single?
Siku zote.
Eh?
Hata sitaki mtu.
Uko single?
Kabisa. Ko soko mbaya.
Jamani, kama kuna mtu pale nje na anasema ako single, yaise basi.
Mm. Ya hii si basi.
Yaise. Anyway, unajua sometimes lazima tupige gumzo kidogo. Najua si kila wakati ambapo unakuja kwenye kazi, hata kama siku imeharibika ama imekuwa mbaya kivipi, uje kama umebonda bonda, kwenda unabondea mamako pale. Furahia kidogo, weka uso ambao ni wa kudanganya kidogo, kama PL sasa hivi yupo na mawazo fulani, lakini ndawekea kidole, au sio?
Vipi bro?
Niko salama?
Ah, Gidi.
Vipi bro?
Niko fiti, niko fiti mazee.
Acha nisimame hii side.
Pole sana bana, umeningoja kwa muda mrefu.
Niko hapa. Mazee nimekungoja sana. Ah, lakini at least umefika bana.
Tumekuwa na kaishu kadogo pale, kuna mambo ambayo tumekuwa tukiyashughulikia kutoka ni juzi Gidi.
Mjuzi ya.
Oh.
Juzi mazee.
Mhm.
Ukiona hivi inakaa usingizi vibaya sana. Ni kitu ambacho ni emergency, tunaweza sema ni emergency.
Mm.
Kimetukanyaga kanyaga.
Mm.
Kimetupa stress vibaya sana, lakini tunatumai kila kitu kitakuwa fresh within a very short period of time.
Mm.
So, ulinipigia simu mida ya saa ngapi ile? Saa 5 na sasa hivi ni saa 9.
Ilikuwa saa 5 hivi. Mm.
Sorry for disappointment.
Mm.
Unajua sometimes mambo yanaenda vile ambavyo hatujayatarajia, sio?
Ya.
Progress iko vipi?
Ah, mi nilikuwa nimeamua tu kupunga punga hewa kidogo hapa hivi at least bana, sio unaelewa ile mambo yenye napitia bana, haijakuwa rahisi kabisa.
Progress yako na Becca.
Taza.
Siwezi sema ni bibi yako tena, nitapigwa kofi.
Ah, kwa sahi si bibi yangu huyo bana.
Becca. Naitwa Rebecca.
Hatujaongea sana kwa sababu wewe unaelewa, uliona hata vile mwenyewe alibehave akitoka hapa, haikuwa poa.
Did you even take a step? Kizungu jamani. Did you even take a step ya kumpigia simu baada ya yale mambo ambayo yalikuwa yametendeka pale ya kukosana kidogo, labda umuulize unaona tufanye vipi, tuache mambo ya kuwa hivi ama ulienda ukanyamaza yani?
Mm. Okay, I tried it out. Nilimreach, but sasa it was in vain kwa sababu nilikuwa nataka at least niweze kufuatilia nijue mali ile kila kitu changu kinaendeleaje, but sasa it was all in vain. Yeah. Communication ilikuwa poor. Yeah, whenever I was calling ni either simu yake nitampata ama sijui alikuwa anaeka call forwarding, so I was really wondering what maybe could be happening, kwa sababu hata sahii tukijaribu kumpigia simu kweli haitaingia, haitaenda through.
So kutoka hiyo day ya mwisho.
Umemiss lakini sio?
Sorry?
Kutoka day ya mwisho yenye tulikuwa na yeye akafanya venye alifanya alafu akakutoa hamjaongea.
Yeah. Si unakumbuka ali mess up with everything.
Mm.
Uliona vile alimwaga vitu pale hivi. Okay, it wasn't a nice thing, but nimejaribu, mambo haijakuwa poa.
Do you miss your wife?
Okay, for now I can't say that si miss, but sasa with the things that were going on inafika mahali inani push nyuma kidogo na I feel like Hata hiyo kumiss bana, ni kama nitakuwa na force. I'll be forcing the emotions to miss her.
Right, as promised by a very able director here, alikuwa ameongea mambo kadhaa. Wacha nimlete hapa. Kuna vile ambavyo mlikuwa mmeongea, msikie mambo inakuaje, sio?
Yeah.
Director, shika hapa uongee na yeye. Uongee na jamaa wetu hapa Malaika.
Bro, najua
Yes bro. Niko fiti. We pengine unaendelea aje bana?
Pia mimi niko fiti. Najua ni long time, najua kutoka hiyo siku tumekuwa tukicommunicate tu kwa simu, nasema tunapatana leo, nakuwa busy, sasa hii shughuli kidogo, but nashukuru leo tumepatana.
Yeah. Yeah. At least hata mi nimefurahia. Nilikuwa nimeongojea for the 3 days, but nilielewa, unajua pia shughuli pia ni kitu yenye hatuwezi harakisha. Kuna vitu zingine zenye hatuwezi zikimbiza, lakini pia hii tena at least nataka tuone vile naweza saidiana niweze kurecover my things. At least nikirecover, then from there at least itanipatia a chance ya kuweza
Sema
kujua venye mambo inafaa kuwa. Bora nimerecover, kila kitu irudi back to I possess my things, yani what belongs to me afadhali irudi kwangu.
So unajua tulikuwa tumecommunicate na yeye last, tukaongea, wakaniambia manze, bro, nimeona ukikuwa na nini sana, wewe ndio unaongea na daktari sana.
Yeah.
Na mimi nikasema naye, unajua kama unataka nikusaidie, na mimi hiyo ndio uwezo wenye naweza kuwa nayo maybe kwako ama hata kama si uwezo wangu, maybe ndio kitu naweza leta hapo ikusaidie kwa njia moja ama ingine.
Yeah.
So nilikuwa tumeongea na daktari na nilikuwa nimemwambia akuje hapo. Hata already nilikuwa nimempin location. Ile pia ame delay.
Oh.
Sijui kama unakumbuka vizuri ukiwa umeniambia kitu.
Yeah, nilikwambia because nilitry kuimagine even tukienda the step of kwenda kwa pale kuripoti kitu kama hii, actually
Unajua, yeah.
itakuwa ngumu kidogo kwa sababu in fact hatujui hata location mahali iko. So kama daktari pia anaweza nisaidia pale, inaweza kuwa vizuri kabisa. Kwa hivyo kama unaweza mtafuta pia aje.
Lakini unajua mimi sikuwa nimemweleza kitu yoyote, nilimwambia tu kuna shida na ni mzuri ya kuja hapa hivyo umweleze. So acha nimpigie simu nione kama atakuwa yuko karibu ama itakuwaje, na pia anakuwa na shughuli mingi bana. Naweza sema nilimwambia tupatane hapa na akakuwa ako busy manze.
Masaa unajua masaa unaweza kuwa mlikuwa mmesema hii masaa, alafu upate yeye alienda shughuli zingine, sababu unajua kuna watu wengine wanga wanafanya mambo zao na masaa.
Oh.
Ni kama daktari ukimwambia mpatane pahali hii time, hata wachana na daktari, mtu yoyote.
Yeah.
Kama mlikuwa na hii shughuli, kama mlikuwa mmesema tupatane saa 5, lakini unajua shida wa Kenya inakuanga ni ile tu.
Mimi daktari.
Ukisema saa 5, mi kwanza ukiniambia nikuje saa 5, wanga naongeza kaa 2 hours hivi ndio nikuje. Ukiniambia saa 6 utanipata saa nini? Au unampigia?
Acha tumwekee kamera karibu tuone kama. Hello daktari.
Eh,
Sijui kama uko fiti ama inakuwaje.
niko fiti labda wewe.
Hata mimi niko poa.
Ehe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa tumeongea tutapatana hapa hivi penye nilikuwa nimekupinia location. Sijui kama unakumbuka.
Eh, nakumbuka sana.
Uko karibu ama uko mbali?
Ni hapa karibu nimefika hapa kwa gate sikuoni kwa aje?
Oh, ndio mimi hapa. Angalia huko juu.
Oh, sawa.
Ni God manze, napiga simu akiwa amefika manze, ni God walai. Sawa sawa.
Amefika on right on time.
Umetuona. Manze napiga simu akiwa amefika manze. Manze nashukuru sana jo. So mimi unajua hiyo ndio tulikuwa tumeongea na wewe nijaribu kusaidia, na mimi nimesema manze, yule daktari alikuwa manze sijui ni mimi ndio na rotation bana.
Lighting, lighting kaka.
Lighting ndio shida.
Kazi yako ni ngumu hii.
Naona bana hii zunguka bana
Kuzunguka.
Hapo sasa iko fresh kabisa.
nimekuwa iko fiti. Sawa. So like uzuri ndio yeye amefika. So tuone kama atasaidika. Na ikiwa ngumu unajua uzuri wa daktari anasema kitu moja. Kama ni ngumu kama hatawezana, lakini mimi niko sure naweza. Like unajua wewe mwenyewe ukisha communicate umeeleza kila kitu. Unajua kila kitu itakuwa tu sawa bro.
As long as daktari atatu assure tupate hii mali iko, I think it will be grateful kwa sababu hata nyinyi wenyewe, apart from kufurahia, nyinyi wenyewe pia itaonekana kazi imefanyika ya maana, si ndio? So
Kabisa kabisa.
Daktari ashafika. Vipi?
Hapo.
Yes, jambo.
Yeah.
Asante sana.
Fiti. Tumekuwa tukiongea kwa simu bana, umenitupa siku hizi kabisa daktari manzee, sijui shughuli ndio mingi ama inakuaje?
Mimi na wewe nani ametupa mwingine?
Sababu ya nini utakuja somewhere hapa ama aingia hapo.
Ama Mike, mimi nikuja hapa. Sawa, ndarudi.
Hapo hapo.
Hapa simameni hapa.
Sawa, tusonge hivi basi, songe hivi.
Oh.
Lighting inasema lighting ni shida.
Lighting nimesema ni kuzunguka.
So jizi
Daktari simama hapo karibu na shinga.
daktari asimama hapa. Ndio nilikuwa ni move move.
Sauti ya daktari inakuanga chini sana.
Daktari, mambo vipi?
Niko poa, labda wewe.
Tulikuwa tumeongea kwa simu, niambia niko na msee. Sijui kama ushaipitia clip, lakini sijui kama kuna hiyo time, lakini kuna huyo ndugu yetu hapa.
Yes, wewe mwenyewe unanielewa. Najua.
Daktari mwanzo amepotea, alikuwa kwa wapi?
Mwanzo ulikuwa wapi? Kwanza hebu tuanzie hapo.
Mimi ama nyinyi ndio mmepotea.
Wewe umepotea. Nakumbuka last ukiongea nawe uliniambia huko Kenya ulikuwa sijui maeneo ya DZ.
Najua ni vile nilikuwa Tanzania. Nikatoka Tanzania nikaenda Kisii. Ndio mimi nashughulika hivi, niko hapa hapa na pale.
Sometimes unapigiwa simu, simu inaitana bana, napiga simu mara kama 20 manzee. Nashangaa. Haunihurumii.
Wewe mwenyewe unajua tu simu yangu nikiingia kwa ofisi, simu nasichukuangi. Sasa hata
Yeah, na naelewa kabisa, unajua sometimes like, hata kama utaniambia hivyo lakini lazima tu mimi nitakusumbua sometimes kwa simu, ndio unajua sisi si wa Kenya nasemanga simu sometimes ukipigia mtu direct ndio atakuhurumia. Wewe unajua WhatsApp sometimes ndio inafanya sana, lakini anyway, so kazi imekuwa kivipi?
kung'ang'ana kazi. Unajua mimi hii kazi yangu siwezi kuambia ni kazi rahisi ama ni kazi ngumu.
Na mimi siwezi kuingilia pia sana juu mimi nahitaji usaidizi wako ama ndugu yangu hapa. Najua anakujua kama amekuwa akifuatilia Brighton anakujua vizuri sana. Bro, daktari ndio huyo hapa hivi.
Yes sir.
Ni mzuri communicate na yeye tujue kama utasaidika ama itakuwaje. Mimi uliniambia mimi kazi yangu kungumu juu uliniambia nimekupea namba lakini hachukui simu.
Yeah, hajakuwa akichukua simu, but pengine unajua pia new numbers pia watu si rahisi wachukue.
Lakini ungemwandikia ujumbe pale kwa WhatsApp maybe angekusikiza.
Okay, unajua nikidhani unaelewa about ukiwa na stress bana, vitu kama
Yeah, naelewa pia hiyo stress pia kuna vitu vingi ukumbuki.
Alafu pia kuna ile communication ya unataka usikie sauti, muongee, muelezee shida yako.
messages zinakuanga ngumu kidogo.
Ajua kuna ya ujumbe, kuna venye kuna watu mtu akicommunicate na wewe aikutumia text, aoni yani venye unamjibu, yani I feel anataka akupigie simu, iko hivi na hivi na hivi ndio at least.
Aridhiki. Lakini daktari mwenyewe ako hapa, inafaa tujibu hiyo maswali bana, lakini
Kwa nini watu akitumiwa text areply? Lakini kuelewa nayo watu wanakuanga wameshikana, sababu hata mimi kuna venye pia wanga nashikana, lakini hiyo ni yangu, acha ajielezee yake.
Okay, sometimes huwa mtu huwa unitumia ujumbe, sometimes reply, ni vile niko kwa ofisi. Najua na nikikalia kwa ile ofisi mpaka masaa natoka. Na sometimes ninatoka nikiwa na uchovu, nimekuwa nimechoka.
Ndio tuna.
So hata hiyo simu siangalii nani amepiga ama nani ametuma ujumbe. So nikitoka tu nikijituma kwenda kupumzika.
Lakini ujumbe kidogo kidogo naona ukireply kidogo kidogo time umejisikia.
Kuna sometimes naingia na so napata mi sio mchovu sana.
So unaanza kuangalia
Naanza kuangalia sasa wale watu wenye wamenitumia ujumbe.
Sasa hiyo si kazi kubwa.
Itabidi sasa atafute, lakini hiyo anafanya kuongea, atafute mtu mwenye
Kulingana na yeye, unajua sisi hatuwezi mfunza kazi yake, ni kazi yake na
sababu ukiwa busy kuna mwenye atakuwa tu anaangalia text ana ile tu kujibu. I think pia inaweza kuwa
Okay, sometimes unapata niko busy lakini naangalia. Lakini kuna sometimes mababu hawaniruhusi kuangalia hata hiyo simu. Umepata nimeweka hapo silent.
Oh.
So ndugu yetu hapo hivi ndio alikuwa na shida. Hata sisi maswali mingi sijui ni nini tunauliza daktari, lakini unajua huyu ndugu yetu na amekuwa na shida for long. Tumemleta hapa hivi leo. Kwanza ni yeye alituleta juu yeye ndiye alitupigia simu akamwambia already ashafika. Tukang'ang'ana vile tunaweza pia sisi ndio tumefika, na mimi already nilikuwa nimekuambia kupin location wakati umefika hapa hivi, ukaniambia nitajaribu. Ndio maana nilikuwa na confirm naye Mungu ni nani, amefanya maajabu yake, ndio time napiga simu naye ulikuwa umefika. So like nashukuru kwa hiyo umefika, hiyo naye na appreciate sana. Ni ndugu yetu, maybe tena leo kama angetoka hapa hivi, maybe leo anaweza kuwa na hopes ama unajua wewe ndio utaongea naye hapa hivi. So mambo mingi ni nyinyi mtaongea, mtawasiliana. Hata mimi mtaniruhusu nikae side ndio ongee na daktari sana.
Oh.